Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kunipa tena kibali hiki cha kusimama tena siku ya leo kwa pumzi aliyonipa nikaweza tena kuja mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kufikisha jumbe mbalimbali ambazo Bwana anahitaji wanawake tuzidi kutengeneza. Wapo wengine watashangaa kwa nini napenda kuongelea sana wanawake au mabinti, ila ni wito wangu Bwana alioniitia. Bwana ameniitia kwa wito wa unabii pamoja na wito wa kufundisha wanawake wenzangu na kuwaelimisha na kuwaonya na kuwaelekeza njia zinazowapaswa kuenenda. Na ndio maana utanikuta nikibeza sana katika wanawake ambapo ni mabinti na wamama. Hivyo napenda kukushauri ndugu yangu, kama unaona haya ninayoyasema labda huyaelewi, hauna amani nayo, ni vizuri ukashuka magotini ukamuuliza Bwana. Ni vizuri ukapoteza muda wako katika kuomba kuliko kupoteza muda katika kutukana, kubeza. Muda umekwisha, huu sio muda wa kubishana, sio muda wa kutukanana, si muda wa kujionyesha huyu anajua zaidi ya mwingine, bali ni muda wa kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote na kuzidi kunyenyekea na kuzidi kuomba Yesu Kristo akuongoze. Japo wapo wengi wanaocheka, wengi wanaobeza, wengi wanaotukana, wengine wanadiriki kuita majina, mwingine anakuambia ni pepo, mwingine anakuambia wewe ni muongo, mwingine wewe unatafuta kiki. Lakini ninajua Bwana mpaka aniambie nije mahali hapa nitoe hizi jumbe katika mtandao huu, ana watu aliokusudia kuwaokoa kupitia jumbe hizi. Kwa hiyo ukiona jumbe hizi zinakuwa kero kwako, ujue kabisa Bwana hajakukusudia. Lakini wapo waliokusudiwa na wanazisikia na wanapata kujengeka na kuelimika. Hivyo ni vizuri ukatafuta sehemu ambayo ni sahihi, ambayo sehemu inaendana na mafundisho unayotaka, ili usiwe unakwazika au usiwe unapoteza muda wako kumfurahisha shetani zaidi kwa kutukana au kwa kubeza au kwa kutoa maneno ya kashfa. Haleluya. Basi kabla ya yote tuanze kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ili awe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa haya. Ninakushukuru Bwana kwa kibali chako ulichonipa tena cha kuweza kusimama mbele yako kwa ajili ya kutoa na kuelimisha wanawake kama ulivyokusudia Bwana nipate kuelimisha. Yesu Kristo, ninaomba utawale mahali hapa ninapoanza kusema. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu useme sawasawa na mapenzi yako na wala si kwa mapenzi yangu. Nisiongeze wala nisipunguze, bali yale uliyokusudia kuyasema na wanao ili wapate kuokolewa, ndiyo unayopaswa wewe kusema. Mimi si kitu chochote, mimi ni chombo chako tu, lakini msemaji ni wewe Bwana. Ninaomba Bwana unitumie sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba Bwana hata msikilizaji atakaposikiliza ujumbe huu ukampe moyo wa kuzidi kutengeneza, moyo wa kuzidi kunyenyekea, moyo wa kuzidi kuwa tayari Bwana. Tazama Yesu Kristo wako uliokusudia wapate kuokolewa kupitia jumbe hizi, wapate kuokolewa kupitia haya unayoniambia niyaseme. Ninakuomba Bwana Yesu ukazidi kuwagusa na wakazidi kubadilika na wazidi kuijua kweli yako Mfalme. Hata wale wanaobeza, wanaocheka, ninakuomba Bwana Yesu neema yako pia ipate kuwafikia ili na wao wapate kujua kweli na kuweza kurudi katika njia sahihi Bwana. Ninaomba Bwana upate kuwatembelea, upate kufungua mioyo yao, wawe tayari kukusikia wewe na kukukubali wewe Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Basi namshukuru Bwana kwa kibali hiki alichonipa tena cha kusimama mbele yenu kwa muda huu na masaa haya. Kikubwa ninachoendelea kusema, Kweli itazidi kutangazwa, iwe na kukera, iwe na kuudhi, lakini tutabidi tuseme iliyo kweli. Bwana akitaka tuseme hiki, ndicho kitakachosemwa. Hatutaongeza, hatutapunguza. Kikubwa ni wewe uchukue hatua. Shuka magotini, muombe Bwana akufunulie, muombe Bwana akueleweshe pale ambapo unaona uelewi. Usiwe mtu wa kubisha, usiwe mtu wa kutukana, maana ukitukana sio kwamba ndo unajenga, bali unazidi kubomoa. Tumia muda wako kumuuliza Bwana. Naamini Bwana wetu kwa kuwa ametupa kibali na akasema, niteni nami nitaitika, ombeni nanyi mtapewa. Atakujibu, atakuitikia na utapata amani. Amen. Basi siku ya leo ninakuja na ujumbe au neno fupi kwa wanawake. Wanawake naongelea hivyo kwa sababu najumuisha mabinti na wamama ambao wamekwisha kuolewa. Ndio maana ninawaita kwa umoja wanawake. Nakuja na ujumbe unaosema kwamba sifa ya mwanamke au wanawake wa Kristo. Mwanamke anapaswa kuwa na sifa gani? Mwanamke anapaswa kuwa na sifa gani? Haleluya. Tutaanza na kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 31 mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ninarudia tena, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kuna sifa nyingi sana ambazo mwanamke anapaswa kuwa nazo kama mwanamke wa Kikristo, na pia kuna mambo ambayo mwanamke wa Kikristo hapaswi kuwa nayo. Kwa hiyo tutaanza kuangalia sifa, na katika hizo sifa pia tutagusia mambo ambayo mwanamke wa Kikristo, mwanamke uliokoka hupaswi kuwa nazo, hupaswi kuzifanya, iwe katika sehemu unapoishi, iwe kwenye familia, iwe kanisani, iwe kazini kwako, iwe ni mitaani unapopita. Ni sifa gani ambazo unapaswa kuwa nazo na ni mambo gani ambayo hupaswi kuwa nayo. Haleluya. Tunaangalia hapa katika Methali sura ya 30 mstari wa 31 umeanza kwa kutuambia upendeleo udanganya, uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayesifiwa. Hivyo ndugu yangu, sifa ya kwanza kabisa ya mwanamke ni kumcha Bwana, ni kumcha Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ukishaona kwamba wewe unasema unamcha Bwana, unamcha Bwana na unaishi amri zake na kushika sheria zake, utambue hiyo ni sifa mojawapo ya mwanamke na ndio sifa ya kwanza. Huwezi ukaniambia mwanamke unasifiwa kwa mambo mengine ya kidunia lakini haumchi Bwana. Hizo sifa unazopewa zitakuwa ni kazi bure. Wako wengi wanasifiwa kwa uzuri, kwa urembo, kwa mavazi, kwa maumbo, kwa rangi, lakini wengine wanasifiwa kwa kupika vizuri, wengine wanasifiwa yani kwa vitu vingi ambavyo havina utukufu mbele za Bwana. Lakini neno linatuambia kwamba mwanamke yeyote sifa yake ya kwanza ni awe mcha Bwana, mcha Mungu. Kama mwanamke humchi Mungu, hata ukisifiwa sifa zaidi ya 1,000 ni kazi bure, maana hizo sifa zitakupeleka jehanamu. Sifa hizo zitakufanya uzidi kujiinua na kujiona kwamba uko sawa. Ni heri upate mtu mmoja, watu wawili wanaokusifu kwa ajili ya Bwana, wanaokuona wanamtukuza Bwana kwa ajili yako. Waseme unajua kuomba vizuri, unajua kusoma neno, unajua kumsifu Bwana, unajua kuimba.
Katika uwepo, unajua kufanya mambo kadhaa wa kadha ya kumtukuza Bwana. Unajua hata kuvaa na kujistiri vizuri kwa ajili ya Bwana, lakini usisifiwe na wanadamu. Wanadamu wanatoa sifa nyingi, lakini mwisho wa zile sifa ni mauti. Haleluya! Hivyo mwanamke, unajiita mwanamke, lazima uwe na sifa ya kwanza, uwe mcha Mungu. Kama wewe sio mcha Mungu, ndugu yangu, tambua bado una mapungufu kama mwanamke. Utatenda yote, utaona uko sawa, lakini kama wewe haumchi Bwana, haumchi Yesu Kristo, tambua kwamba bado una shida. Mwanamke yeyote, ili uweze kuishi vizuri na familia yako, ili uweze kuishi vizuri na nyumba yako, ili uishi vizuri katika kanisa, uishi vizuri na majirani, maofisini huko unapofanya kazi, lazima uwe una sifa ya kumcha Bwana. Ukimcha Bwana utapewa na sifa nyinginezo zote ambayo Bwana anahitaji uwe nazo. Haleluya. Pia ukitoka kwenye Mithali ukiingia kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 3:3. Sifa zipo nyingi kwa wanawake ambazo mwanamke anapaswa kuwa nazo. Petro wa kwanza 3 mstari wa 4 nasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Hii pia ni aina nyingine ya sifa. Mwanamke unapaswa kuwa na sifa ya kuwa na utu, utu wa moyoni, utu wema, kuwa na utu kwa wanaokuzunguka, kuwa na utu mbele ya familia, mbele ya kanisa, mbele ya watu unaokutana nao mabarabarani. Jitahidi uwe na utu wa kujali maisha ya mwingine, uwe na moyo wa utu wa kuhurumia maisha ya mwingine. Unaweza ukapita barabarani ukakuta labda mwanamke mwenzio ana shida fulani, lakini kama ni mwanamke uliyeokoka alafu unasema kwamba unaenda kanisani unampenda Bwana, ukakosa utu wa ndani, yule mwanamke utamwona kama hana thamani mbele yako, utamwona kama sio binadamu mwenzako, utamwacha katika shida yake. Lakini kama una utu ndani yako, utaona kwamba yule anayepitia ile shida ni kama wewe, utaamua kufanyaje? Utaamua kumsaidia kwa sababu una utu ndani yako. Haleluya! Mwanamke unapaswa kuwa na utu, hiyo ni sifa nyingine. Pia inatusisitizia pia mwanamke unapaswa kuwa na roho ya upole. Wanawake wengi wako makanisani lakini hawana upole. Upole kwenye familia zao, upole kwa watoto wao, upole makazini mwao, upole kwenye mitaa wanayopita. Unakuta mwanamke kanisani ukimwona anaonekana ni mpole, mpaka mtu anatolea mfano, sijawahi kuona mwanamke mpole kama huyu. Ukiwa katika kanisa, ukiwa mbele ya washirika wenzako unaonekana ni mpole, lakini ukitoka nje ya kanisa, watu wanao kuzingira wanakujua kwa tabia ya ukali, ukorofi, na kupelekea hata kwa mfano mtu anatoka kwenye mshirika mwenzio anatoka kanisani, anakutana na mtu njiani, anaanza kukusifia, fulani ni mpole sana pale kanisani kwetu. Lakini mtu anashangaa anasema fulani mpole, kwa kuwa nyie hamjui huko alipo. Yaani kama ulokole wenyewe ndio huu, basi mimi siwezi kuingia. Unakuta mtu anavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Akiwa kanisani anajidai ni mpole, nyenyekevu, lakini akitoka nje ya kanisa ni mkorofi, ni mtu wa hasira, ni mkali. Unashangaa mtu akifika nyumbani kwake upole unaisha, mbele ya mume wake anakuwa mkorofi, anakuwa mtu wa hasira mbele ya mume wake, mbele ya watoto wake. Ndugu yangu, hiyo sio sifa ya mwanamke. Sifa ya mwanamke unapaswa kuwa mpole. Haleluya! Jitahidi, omba Bwana akupe roho ya upole ndani yako. Sifa nyingine, mwanamke unapaswa kuwa na utulivu.
Utulivu kwa kila jambo unalolitenda. Utulivu kwenye ndoa yako, utulivu kwenye familia yako, utulivu kanisani, utulivu nje ya kanisa. Wapo wanawake wengine wanajificha na makanisa. Ndani ya kanisa anaonekana ni mtulivu, lakini akitoka nje ya kanisa, kila mtaa anaujua, kila jirani akigombana na jirani mwingine anajua. Maana amekuwa ni mtu asiye na utulivu, ni mtu wa kuhangaika kila sehemu, kila sehemu. Lakini akija mbele ya washirika wenzie ambao wamemzoea kanisani, utaona kwamba anaonekana na utulivu, kwamba ile mbele ya macho yao aonekane yuko sawa. Lakini tambua Mungu anaona sirini, anaona ndani ya moyo wako, anaona tabia ulizoficha ndani yako, anakujua jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa mwazi mbele za wote, ukaomba Mungu akubadilishe kama hauna utulivu ndani yako. Bwana akubadilishe uwe na utulivu, lakini usiwe mnafiki mbele ya kanisa ukajiona mtulivu, lakini ukitoka ndani ya kanisa unakuwa mbogo, unakuwa mtu ambaye watu wanashindwa hata kuvutiwa na wewe, kusema kwamba wanataka waokoke kwa ajili yako, kwa sababu ya kutokukosa utulivu ndani yako. Haleluya. Pia neno linazidi kutupa tena, linazidi kutupa sifa nyingine ya mwanamke tukiangalia katika Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 11. Tunaendelea kupata sifa ya mwanamke anavyopaswa kuwa ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwenye mizunguko yake, kwa majirani zake, kwenye familia yake, hata maeneo ya kazi anapofanya kazi, anapaswa aweje. Sura ya 11 inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu. Bado tunasisitiziwa mwanamke lazima uwe na utulivu. Haleluya. Mwanamke pia awe na utii. Utii, unapaswa kuwa mtii mbele ya kanisa, uwe mtii kwa watoto wako, uwe mtii kwa mume wako, uwe mtii kwa wazazi wako, uwe mtii kwa wanaokuzunguka. Haleluya. Wapo wengi wanajifanya kuwa watii mbele ya washirika wenzie, mbele ya wachungaji, lakini akitoka pale kanisani hana utii wowote kwa mume wake, hana utii kwa wazazi, yani anakuwa mtu mwingine tofauti. Mwanamke, wewe mama, wewe binti, jitahidi kuwa mtii. Usichague mtu yeyote eti kusema huyu ni mkubwa, huyu mdogo. Hapana. Watii, waheshimu wote, iwe ni mkubwa, iwe ni mdogo, iwe ni mzee, iwe ni kijana, iwe ni wa umri wa makamu, wote unatakiwa uwatii. Na kuwatii namaanisha uwatii katika Bwana. Haleluya. Unakuta mwanamke nyumbani kwake amekuwa mkorofi, hamuheshimu mume wake, hamtii mume wake, inapelekea hata mume wake anatoka anaanza kumsema vibaya kwa wengine. Unasikia, yaani mimi mke wangu akiwaga kanisani anakuwa mtii sana, kila anachoambiwa anafanya, lakini akifika nyumbani mimi nikimwambia fanya hiki hataki kunisikia. Pale ukumbuke unaharibu sifa yako wewe mwanamke wa Kikristo. Huwezi ukasema kwamba unakuwa mtii mbele ya kanisa, mbele ya wachungaji, mbele ya watumishi waliopo kanisani, mbele ya washirika wenzako, lakini mbele ya mume wako unakuwa sio mtii. Unakuta mume wako labda anakuambia, mke wangu, naomba leo nifulie hizi nguo mapema, naenda kazini, nikirudi na sehemu nitakwenda na hizi nguo. Unashindwa kumtii mume wako, humfulii, anaenda anarudi, anakuta nguo ziko pale pale. Au mume wako anaweza akawa hata kazini tu akakupigia simu, mke wangu, naomba usitoke hapo nyumbani, kuna jambo nataka nije tujadili mimi na wewe, kwa hiyo naomba usitoke, nije nikukute.
Mume wako anarudi anakukuta ndo kwanza umefunga hadi na mlango, upo mtaa wa saba. Lakini ukija kanisani unajidai wewe ni mtii, unatii. Kiongozi wako akikwambia fanya hivi, unakubali unafanya. Fanya hivi, unakubali unafanya. Lakini ukitoka nje ya kanisa unaenda kuwa mwiba kwa wengine, mwiba kwenye eneo la kazi, mwiba kwa bosi wako, mwiba kwa mume wako, mwiba kwa wazazi. Unakuta wabinti wanakuwa hawana utii hata kwa wazazi wao. Mzazi labda anamwambia naomba upike chakula, uoshe vyombo, ufue nguo. Binti unakuta hana utii, hakubali kufanya hizo kazi, hakubali. Lakini akija kanisani, yeye ni wa kwanza kuomba, ni wa kwanza kuimba, ni wa kwanza kububujika kweli kulia akimwomba Bwana. Lakini akitoka nje ya kanisa bado anahukumiwa kutokutii. Ndugu yangu, ninakushauri mwanamke mwenzangu, jitahidi kuwa safi nje na ndani. Acha kujionyesha mbele za watu walioko kanisani kwamba wewe ni msafi, ni mtii, ni mnyenyekevu, lakini ukitoka nje ya kanisa unaonekana ni adui, unaonekana ni mtu ambaye haufai katika jamii. Yale unayoyaishi katika ndani ya kanisa, jaribu pia kuyaishi nje ya kanisa. Haleluya. Pia hapo katika kutii, ninaomba nisisitize, kuna ile kutii katika Bwana. Bwana anatuhitaji wanawake tuwe watii, lakini uwe mtii katika Bwana. Kuna mambo ambayo mume wako anaweza akakwambia wewe mama, lakini hayapo katika Bwana. Sio kwamba ndo kwa kuwa neno limekwambia utii basi unaamua kutii. Mfano, unakuta mume wako anakuja na kushauri, mke wangu, twende basi leo baa fulani tuka angalau na sisi tukaenjoy, tukanywe kidogo na watu, au twende disco tukacheze kidogo. Na unajua kabisa hichi kitu ni kibaya mbele za Mungu, ni dhambi. Wewe mwanamke unakusema kwa kuwa neno limesema tutii, basi ngoja niende ili nimfurahishe mume wangu. Ndugu yangu hapo kumbuka, umetenda dhambi na wala haujatii mbele za Mungu, haujatii chochote. Maana pia ungepaswa utii na neno la Bwana. Neno la Bwana linakuambia nini juu ya hivyo vitu unavyoviendea? Hivyo unapaswa umtii mume wako katika Bwana. Inaweza ikawa wanaume wengine labda hawajapata neema ya wokovu, lakini wanaishi na wanawake waliookoka. Lakini unakuta yule mwanaume anamshauri mazuri mke wake, anamwelekeza mazuri mke wake, lakini mwanamke anakuwa hataki kutii mume wake, anamdharau kwa kuwa hajaokoka. Hapo Bwana atakuhukumu kwa sababu umeshindwa kumtii. Lakini kama anakushauri kwa mabaya, twende kwa waganga, twende sijui tukafanye uchawi huko tukawange, na wewe ukatii, hapo umemkosea Mungu. Hapo una wajibu wa kumwambia kwamba hapana, siwezi kufanya hivyo. Hata akisema wewe mwanamke unanidharau, hutaki kunitii, hapo huna hatia mbele za Bwana. Mtii mume wako katika Bwana. Mabinti, mtii wazazi wenu katika Bwana. Kama unaishi na wazazi wako bado haujaolewa, wazazi wako wanaweza wakawa wanakushauri mambo mazuri, wanakushauri kufanya mambo ambayo hata mbele za Mungu, Mungu anaona yako sawa, lakini unakuwa huwatii, unaonyesha dharau, kiburi. Lakini wewe unajiona uko sawa. Kumbuka Bwana atakuhukumu kwa hilo. Unapaswa kuwa mtii kwa mambo yampendezayo Bwana. Lakini kama mzazi anakwambia wewe, anakwambia labda kwa mfano ndio binti umekubali kumtii Bwana, ukaachana na mavazi ya kidunia, ukaachana na mapambo, unakuta mzazi anakwambia yaani wewe ndo kwanza binti, hata hujaolewa, lakini unavaa manguo ya kustiri, unaficha mwili wako. Vaa visuruali, vaa vimini, weka wanja, weka makeup usoni, weka nywele bandia au suka rasta, upendeze, angalau hata upate mwanaume au upate hivi. Na wewe ukamtii, ilhali unajua neno la Bwana limekataza hayo mambo. Kumbuka hapo haujatii, bali umezidi kumkosea Bwana. Hapo una wajibu na una ruhusa ya kukataa na kusema hapana, siwezi kutii, maana huo sio utii katika Bwana. Bwana anahitaji tuwe watii Sawasawa na yeye mwenyewe anavyotaka. Pia mwanamke, jitahidi kuwa mtii hata kwenye neno la Bwana, mtii kwa Mungu, mtii. Yesu Kristo anasema nini kwenye neno lake? Anasema mwanamke, vaa mavazi ya kustiri. Mwanamke, usijipambe kwa mapambo yaharibikayo. Mwanamke, usisuke nywele. Mwanamke, usivae mavazi yampasayo mwanaume, lakini wewe unavifanya. Kama unavifanya, ukumbuke hapo hauna utii, hapo haujamtii Mungu. Hata kama unaingia kanisani kila siku na kutoka hapo, haujamtii Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kama umeshindwa kuwa mtii au unabaki tu kusema mbele za kanisa, mbele ya washirika wenzio kwamba unatii, lakini ukitoka nje ya kanisa hautii, ndugu yangu, itakuwa kazi bure. Natakiwa uwe mtii kwenye familia, majirani wanaokuzunguka waone, wapate kujifunza jambo pale mwanamke, wapate kujifunza kwamba na kusema natamani kuwa kama fulani kwa sababu ana utii, ana unyenyekevu. Sio wakikuona wanasema hapana, siwezi kutaka mwanangu awe kama fulani, maana akiwa vile ni hatari. Haleluya. Pia neno la Bwana linazidi kutupa sifa nyingine jinsi mwanamke inavyompasa kuwa. Neno linazidi kutuambia kwamba mwanamke awe katika utulivu, awe katika utii, awe katika unyenyekevu, awe mnyenyekevu. Mwanamke, jifunze kuishi kwa unyenyekevu. Nyenyekea mbele ya mume wako, nyenyekea mbele ya wazazi wako wanapokuambia mambo mazuri, wanapokuambia njia nzuri inayompendeza Mungu. Jitahidi kuwa mnyenyekevu, acha kujiinua, acha kuwa na kiburi. Nakuta mwanamke ndani ya kanisa anajidai mnyenyekevu sana, akiambiwa ache hiki anaacha, akiambiwa na kiongozi wake usifanye hiki anatii na kutulia, ananyenyekea mpaka watu wanamuona wanasema huyu unyakuwa ukija anaenda, lakini nje ya kanisa amekuwa mtu tofauti. Ndugu yangu, yale unayoyatenda ndani ya kanisa tenda na nje. Mwanamke kusema unastiri mwili tu haitoshi, kuvaa nguo za kustiri mwili, kufunika kichwa haitoshi kukuonyesha kwamba umekamilika mbele za Bwana. Bado Bwana ataangalia moyo wako. Je, moyo wako kweli unastahili? Maana tunaambiwa vazi la rohoni ndilo litakaloenda kufanya uingie katika ufalme au usiingie. Maana ukifika mlangoni ukiwa na doa lolote hautoingia. Na vinavyochafua ndio hizo dhambi za kisirisiri ndani ya mioyo: kiburi, majivuno, dharau, wivu, chuki, umbea, masengenyo. Unakuta ni mwanamke Mkristo yupo kanisani, lakini ndani ya moyo wake amevibeba hivi vitu. Alafu kwa nje anaonekana anapendeza, amestiri vizuri, lakini tambua bado utaenda kuhukumiwa. Kwa hiyo jitahidi ukiwa mnyenyekevu mbele ya kanisa, hata ndani ya familia yako, mbele ya mume wako, mbele ya majirani, mbele ya ofisini kwako unapofanyia kazi, mbele ya bosi wako, bado wapate kukupa sifa hiyo hiyo kwamba kweli fulani ni nani? Ni mnyenyekevu. Haleluya. Jitahidi sana kwa haya mambo mwanamke, usiyapuuzie, maana ukiyapuuzia ndugu yangu itakuwa ni kazi bure. Utaacha kuirithi mbingu kwa sababu tu ya vitu vidogo. Haleluya. Pia tukiangalia katika kitabu cha Tito, bado tunaendelea kupewa sifa za mwanamke, jinsi mwanamke anavyopaswa kuwa, sifa ya mwanamke yeyote. Tukiangalia Tito 2 mstari, tuanzie mstari wa pili, wa tatu. Neno linasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji. Kwa hiyo hapa mimi nitasema ni inakupasa kila mwanamke Iwe binti, iwe mama, iwe nani, inakupasa uwe na mwenendo wa utakatifu. Haleluya! Mwanamke, ishi maisha ya utakatifu nje na ndani. Wapo watu wanabeza, wapo watu wanaocheka, wanasema kwamba hamna mtakatifu hapa duniani, wote tumetenda dhambi. Lakini neno linasemaje? Maana neno lenyewe linashuhudia. Bwana anasema watakatifu waliopo duniani ndio ninaopendezwa nao. Sasa wewe mtu anayekuja na kukatisha tamaa kwamba eti hakuna mtakatifu, wakati neno pia linatuambia watakatifu na wazidi kujitakasa. Mtakatifu mbele za Bwana utaonekana kama pale ambapo unaongeza juhudi na shauku na kiu ya kuzidi kumpendeza Bwana na kuzidi kuwa karibu na Bwana, ndiyo zitakazo kufanya wewe uonekane mtakatifu mbele za Bwana. Lakini unazidi kuishi maisha yasiyofaa, maisha ya dhambi, huku unasema kwamba hakuna mtakatifu, unajidanganya ndugu yangu. Jitahidi kuishi maisha ya utakatifu kama neno lilivyosema, mwanamke asijipambe kwa mavazi yoyote wala mapambo yoyote yasiyofaa. Ukatii nje, ukawa mtakatifu nje, mtu akikuona anasema yes, huyu ni mwanamke kweli wa Kikristo, mwanamke anayemfuata Yesu Kristo, amekubali kutii. Lakini pia ndani ya moyo wako uwe mtakatifu. Safisha moyo wako, ondoa vinyongo, ondoa chuki, ondoa majivuno, ondoa kiburi, ondoa dharau, ondoa umbea, masengenyo, ondoa chuki, ondoa kila tabia isiyofaa ndani ya moyo wako. Maana naamini kabisa mtu akiwa nje safi, hata ndani ya moyo wake utakuwa safi. Ishi maisha ya utakatifu nje na ndani. Ukiwa ndani ya kanisa utaonekana ni mtakatifu wewe mwanamke, lakini nje ya kanisa ukikutwa umerudia yale mavazi yako ya kidunia, umerudia mawigi, lakini usiku ya ibada unakimbia kanisani, umevaa nguo nzuri za kustiri, umeacha kujipodoa la nini. Hapo ndugu yangu haumfurahishi mtu, bali Mungu yeye anakuona, anaona unafiki unaomfanyia mbele yake. Kwa hiyo ukiishi maisha matakatifu, amua kuishi maisha matakatifu nje na ndani, na kila siku, kila saa, kila dakika, popote utakapokuwa, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Tunaendelea kuambiwa wasiwe wasingiziaji. Wanawake hatupaswi kuwa wasingiziaji. Wasingiziaji ni wanawake ambao unakuta anajua kabisa jambo fulani mtu analoambiwa sio yeye amelitenda, lakini anakuwa wa kwanza kutoa maneno ya uongo ili tu yule mhusika apate kuhukumiwa. Kwa mfano unakuta ni mama ana mume ambaye labda huyo mume hajaamini. Sasa kwa sababu hampendi, alafu anasikia taarifa kwamba mume wako ni mwizi, amekamatwa akiiba hivi na hivi. Yule mwanamke unakuta hata hajawahi kusikia taarifa ya kwamba mume wake ni mwizi wala hajawahi kumkuta akiiba, anaanza kutoa maneno ya kumsingizia mume wake, ndio ni kweli amezidi, ana tabia mbaya, ana tabia ya wizi, kwanza ananibia hata huku ndani hivi na hivi. Unakuta anasingizia mambo mengi kiasi kwamba hata wale wanaomshutumu mume wake waone kwamba ni kweli huyu mwanaume anakosa. Ndugu yangu mwanamke, jitahidi usiwe mtu wa kusingizia. Haleluya. Wengine hawapendi watoto wao, wanawasingizia mambo mengi. Yaani wapo tayari kuona watoto wao wanaadhibiwa, wapo tayari kuona watoto wao wanafungwa hata magerezani kwa sababu tu ya kuwasingizia uongo. Wewe mwanamke Mkristo hupaswi kuwa na hii tabia ya kusingizia. Upo tayari hata kumsingizia mshirika mwenzio afukuzwe hata kanisani. Upo tayari kumsingizia mshirika mwenzio amefanya jambo fulani ili tu aonekane mbaya mbele ya wengine. Ndugu yangu, badilika mwanamke, usiwe na hizo tabia. Usiwe mtu wa kusingizia wengine. Haleluya. Pia sifa nyingine inayotuambia mwanamke unapaswa kuwa mtu wa kufundisha, ufundishaye mambo mema.
Kuwa MWANAMKE wa kufundisha wanawake wenzio mema, kuwa mwanamke wa kufundisha familia yako mema, watoto wako mema, kuwa mwanamke wa kufundisha hata wanaokuzunguka mitaani kwenye eneo lako la kazi mema. Usiwe mtu wa kufundisha wengine mabaya. Haleluya. Inaweza ikawa wewe kanisani unaonekana ni mwema, unafundisha wanawake wenzio kuishi maisha matakatifu, unawafundisha wanawake wenzio kuishi maisha ya kuwatii waume zao, lakini ukifika nje ya kanisa, wewe ndio unafundisha watoto wako kwenda kuiba, wewe ndio unafundisha mabinti kwenda kusengenya, wewe ndio unafundisha mabinti kwenda kufanya uzinzi, uasherati. Ndugu yangu, utahukumiwa. Ishi maisha ya kupenda kufundisha wenzako mema. Ishi maisha ya kupenda kufundisha watoto wako mema. Ishi maisha ya kupenda kufundisha washirika wenzio mema. Haleluya. Pia mwanamke, kwa upande wa mama, wewe uliolewa au binti uliolewa, uwe na sifa hii: mpende mume wako. Mpende mume wako. Wapo wanawake wengi sasa hivi wa Kristo wameokoka, Mungu amewapa neema, wao wameokoka, lakini waume zao bado hawajaokoka. Unakuta wanaume wengine ni walevi, wanaume wengine labda bado hawajajua kweli. Inapelekea mwanamke anashindwa kuona thamani ya yule mwanaume, anamchukia, hampendi. Mwanamke anakuja kanisani kila siku, anaomba, analia, anabubujika, lakini hatokaa hata siku moja apige goti anamwombea mume wake abadilike. Hiyo ni kwa sababu huna upendo kwa mume wako. Hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako ni mgomvi, usimchukie. Ndio maana neno la Bwana likasema, mpende adui yako tena muombee. Wewe madhaifu aliyo nayo mume wako muombee, muombee. Unajuaje kama Bwana atataka ambadilishe mume wako kupitia wewe? Muombee. Onyesha upendo kwa mume wako kwa kumwombea. Onyesha upendo kwa mume wako kwa kumfanyia usafi, kufua nguo zake, kumpikia, kumwandalia chakula, kumheshimu. Usiseme kwa kuwa mwanamume hamjui Bwana basi mimi hata sina muda naye, muda wote wewe uko busy tu, unasema mara niende kanisani, mara nikaombe, mara hivi, lakini upendo wewe na mume wako hamna. Huu utakuwa ni unafiki mbele za Mungu na Bwana atakuhukumu. Unatakiwa uonyeshe upendo kwa mume wako huko nyumbani. Hata kama hajamcha Bwana, hamjui Bwana na yeye anaishi na wewe vizuri, bado anakupenda. Muonyeshe upendo. Acha kuwa na ubinafsi, acha kuona kwamba kujitenga na kuona kwamba wewe ni tofauti na yeye kwa sababu umepata neema kumjua Mungu. Mwanamke, onyesha upendo kwa mume wako. Haleluya. Pia mwanamke, sifa nyingine, unapaswa kuwapenda watoto wako. Wewe mama umepata neema ya kuwa na watoto, jaribu kuonyesha upendo kwa watoto wako. Haleluya. Wapo wanawake utashangaa wanaenda kanisani kila siku, lakini huwezi kujua hata mtoto wake yukoje. Inafikia hadi hatua unaweza kuulizana, hivi mama fulani watoto wake ni wa kina nani? Sorry, samahani. Unaanza kuulizana watoto wake ni wakina nani? Maana hawajawahi kuonekana kanisani hao watoto, hawajawahi kuonekana kwenye maombi. Mama yeye mwenyewe tu anajipenda, anaenda kanisani mwenyewe kila siku, hata kumleta mtoto wake kanisani na yeye akaombe hamleti. Yaani anaona kama wokovu amepewa yeye tu, anaacha kumjali na mtoto wake kwamba anapaswa naye kuingia katika ufalme. Onyesheni upendo kwa watoto wenu. Mnavyokwenda katika nyumba za ibada, pelekeni na watoto wenu wakamjue Mungu, wakaijue kweli, wakapate kujengwa na kufundishwa. Acheni kuwa na upendo wa kinafiki.
Mkiwa mbele ya kanisa mnaonekana mnapenda watoto wa wengine, mnaonekana mnapenda washirika wengine, lakini ukitoka nje ya kanisa familia yako unaiona kama takataka, familia yako unaiona kama uchafu. Watoto wako wakija mbele yako unaona kinyaa, kwa sababu umekosa upendo kwao. Ukimpenda mtoto utamtunza vizuri, utamfundisha maisha ya utakatifu, utamfundisha kumjua Bwana. Mpende mwanao kama unavyojipenda wewe, kama unavyojipenda hutaki uende jehanamu, mpende na mtoto wako, la sivyo Bwana atakuhukumu juu ya kutokumpenda mtoto wako au watoto wako. Onyesha upendo wa dhati na wa kweli kwa watoto wako kama unavyoonyesha upendo wa dhati kwa watoto wengine ndani ya kanisa au kwa washirika wengine. Haleluya! Pia mwanamke, sifa ya mwanamke, unapaswa kuwa na kiasi, kuwa na kiasi katika kuongea, kusema. Usiwe mwanamke wa kuongeaongea ovyo, usiwe mwanamke wa kupigapiga kelele, kupayuka payuka. Kuwa na kiasi, kuwa na kiasi ukiwa kanisani, kuwa na kiasi kwa mume wako, kuwa na kiasi kwa watoto wako, kuwa na kiasi kwenye eneo la kazi unalofanyia kazi. Mwanaume wako labda anakuja nyumbani, anakuta umefanya jambo ambalo labda halijampendeza, anajaribu kukuonya, unapanda juu, huna kiasi katika kuongea, unashindwa kushuka, unyenyekee, umwambie samahani, mume wangu hapa na hivi na hivi nimekosea. Unaanza kuongea, unaongea maneno yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Unakosa kiasi katika kuongea, ndugu yangu. Mwanamke uwe na kiasi katika yote. Mwanamke uwe na kiasi hata katika kuwatunza watoto wako, kuwalea, kuwafundisha, kuwaadhibu. Unakuta mwanamke anashika mtoto anampiga, utafikiri anapiga sijui sanamu, kumbe ni mwanadamu. Anampiga mtoto wake na ni mwanamke ambaye ameokoka, yupo kanisani, anajua kwamba neno linamkataza kuadhibu adhibu watoto bila mpango, japo neno limesema usimnyime mtoto kiboko, lakini unakuta yeye hana kiasi kwa kumwadhibu mtoto, anampiga mtoto vibaya kiasi kwamba hata majirani wanaomzingira pale unasikia wanasema, yaani mama fulani kwa kumpiga mtoto wake ajambo, na wewe unajisifia, kumbe mbele za Mungu ni kosa. Uwe na kiasi katika yote, kuonya, uwe na kiasi, usije ukapitiliza, utamkosea Mungu. Haleluya. Mwanamke unapaswa kuwa na sifa ya usafi, uwe safi. Wapo wanawake wengi wa Kristo wamejaa makanisani, wanajidai wao wako safi mwilini, lakini ukienda katika nyumba zao uchafu kuchafu, yaani wameongoza kwa uchafu mpaka inafikia sehemu watu wanaulizana hivi, kama wokovu ni hivi, hata mtu unanyimwa kusafisha nyumba, nyumba chafu, uwanja mchafu, yaani uko tu upo tu, afu unasema kwamba na mimi pia ni mwanamke nimeokoka, niko bize kumtafuta Bwana. No, Bwana anajua kabisa umeokoka na unatakiwa kuwa na kiasi kama ninavyosema, ujue kabisa ninapaswa kushughulikia mambo ya nyumbani kwa usafi na pia niende nikashiriki kumtafuta Bwana. Unakuta mwanamke yeye ni msafi, lakini familia yake haihangaikii, watoto wake ni wachafu. Napelekea mtoto anapita barabarani, watu wanaanza kuulizana, hivi huyu ni mtoto wa fulani, wa nani? Wao wa fulani, mbona mchafu hivi? Mbona mamake ni msafi sana? Mbona mamake tunapishana naye kila muda ni msafi, lakini watoto wako unakuta ni wachafu, wamekuwa gumzo mtaani, yaani wanaonekana hawana kama hawana wazazi, lakini wewe upo unapendeza kila siku, lakini mtoto wako ni mchafu. Ndugu yangu, uwe msafi, kuwa msafi wewe mwenyewe, kuwa msafi kwa watoto wako, wafanyie usafi. Uwe msafi pia hata kwa mume wako, mfanyie usafi. Mfulie mume wako, piga pasi, akivaa nguo akipita barabarani, watu wajivunie, waseme kweli huyu mwanaume ana mke. Sio mume wako anapita barabarani wanaanza kuulizana, hivi huyu ni mume wa nani? Hivi huyo mke wake kweli anamuonaga wakati anatoka nyumbani? Sasa unajiita ni mwanamke, nimeokoka, nampenda Yesu. Jitahidi uwe msafi wewe binafsi, kwa mume wako, kwa watoto, uwe msafi pia hata katika kanisa.
Ukubali kushiriki katika kufanya usafi wa kanisa. Kwa mfano unakuta wanawake wengine wameokoka, basi yani ndio anafikiri kama wokovu ndio ameambiwa wakawe wachafu. Kwa kuwa umeambiwa usijipake tena makeup, mawanja, mapoda, manywele bandia, unakuta mwanamke hata nywele haoshi, nywele hachani, uso hanawi, amepauka. Eti ni mwanamke wa kilokole, mwanamke ameokoka. Kwa hiyo ukiwa umeokoka ndio unapaswa uwe mchafu au uwe msafi? Mwanamke kuambiwa kuacha hayo mapambo sio kwamba ndio umenyimwa kuwa msafi. Osha nywele zako vizuri, chana, jipake mafuta, pendeza, vaa mavazi yako ya heshima ya kujistiri. Sio kuambiwa basi uachane na hivyo vitu. Unaona pia hata kuoga siku hizi haitakiwi, unaanza kuwa mchafu. Mwanamke, jitahidi uwe msafi. Sifa yako mojawapo unayostahili pia uwe msafi. Haleluya. Tunaendelea. Sifa nyingine ya mwanamke wa Kikristo, unapaswa kufanya kazi za nyumbani mwako. Hapa wengi wanakwepaga, wanawake wengi wanakwepa ili jukumu la kufanya kazi kwenye nyumba zao, manyumbani mwao. Wamesahau neno la Bwana linasema, Bwana akamfanyia Adamu msaidizi. Wamesahau kwamba wao ni wasaidizi kwa waume zao. Wamesahau majukumu yao nyumbani wanawake. Unakuta wengine wako bize, wanafikia hatua wanawaambia waume zao, ah, mimi nawahi bwana kanisani kuna maombi, nawahi kanisani naenda kujifunza kwaya, nawahi kanisani leo naenda kufundisha labda watoto hivi na hivi, nawahi kanisani mimi ni kiongozi wa kwaya. Lakini hafanyi kazi za nyumbani kwake, anasingizia wokovu kama vile ndo chance ya kutokufanya kazi. Wewe mwanamke, acha kuaibisha wokovu wako, acha kufanya wokovu wako uonekane ni mzigo kwa wengine. Kuwa mwokovu sio kwamba ndio umeambiwa ujitenge na baadhi ya kazi. No, kazi za nyumbani unapaswa uzifanye kama mwanamke, maana neno litakuhukumu. Linakuhitaji pia ufanye kazi. Kuokoka sio kwamba ndio umeambiwa ukimbie na kazi za nyumbani. Hapana. Wajibu wako kama mke ni nini? Unapaswa kufanya kazi za nyumbani. Unapaswa kupika, kufua, kuosha vyombo, kufanya usafi wa nyumba nje na ndani, kuwafanyia watoto usafi, mume wako awe safi. Hizo ni kazi ambazo mwanamke unapaswa kuzifanya. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka. Ni kazi, wajibu wako wewe mwanamke, fanya kazi za nyumbani kwako. Wapo wanawake wengi sasa hivi wameacha kazi zao, wamewabebesha mizigo ma house girl. House girl wao dada wa kazi ndo anakuwa anafanya zile kazi. Inapelekea mwanamke hata kutandika kitanda chake asubuhi, amelala na mume wake ameamka, utashangaa eti anamuita dada wa kazi, dada, nenda chumbani ukatandike kitanda unifanyie na usafi chumbani. Wewe mwanamke, chumba cha mume wako unaenda unamuita dada wa kazi akafanye usafi, akatandike kitanda. Kweli hiyo inafaa mbele za Mungu? Umesahau majukumu yako kama mke, unaenda kumbebesha mtu mwingine majukumu yako. Inapelekea hadi unafika hatua unaanza kumpa dada wa kazi nguo za mume wako, unamwambia eti afue. Kweli nguo za mume wako? Mume wako amekuoa wewe ili ukawe msaidizi wake, lakini na wewe unatafuta msaidizi mwingine atakayewasaidia wewe na mume wako, wewe na mume wako. Napelekea ndo unakuta sasa wewe mwanamke umesimama katika wokovu, mume wako hajasimama kwenye wokovu. Inapelekea anaanguka kwenye dhambi ya uzinzi na dada wa kazi, unaanza kulaumu Mungu, kwa nini hujaona hili kweli? Mume wangu naishi naye vizuri na kutumikia, lakini kwa nini unaruhusu hili? Kumbe ni wewe mwenyewe umefungua mlango, umeshindwa kukua mtu wa kufanya kazi za nyumbani, umsaidie mume wako kazi zake binafsi, umfanyie, umfulie, umsafishe chumba, utandike kitanda, umwandalie chakula, umpikie, unampa kazi hizo house girl. Inapelekea hata mume wako hajawahi kuonja chakula chako, hajui ladha.
Wewe unasema uko bize tu na kazi ya Bwana, uko bize na utumishi, uko bize, unasahau majukumu yako kama mwanamke ndani ya nyumba. Inafika sehemu siku unaamua kupika chakula, unasema ngoja leo nipike chakula, mume wangu ale chakula changu, hujui hata kupika chakula. Mume wako anakula, anabidi aulize, wakati siku zote hajawahi kuuliza chakula nani amepika. Anauliza nani amepika leo chakula, wewe unasema yeye ni mimi. Kwa kuwa anaona basi wewe ni mke wake, anaamua tu kukustiri, anasema ah, sawa, ila jitahidi siku nyingine upunguze chumvi kidogo hivi. Kumbe ameona chakula hakifai kwa sababu umemzoesha house girl, dada wa kazi. Kila kazi dada wa kazi, watoto kukaa na watoto dada wa kazi, kuwaogesha dada wa kazi. Napelekea mtoto hata hana mapenzi na mamake. Mama muda wote siku zote umezoea tu kukimbia kimbia, ukisema ninaenda kufanya kazi ya Bwana unasahau watoto wako nyumbani. Mtoto inapelekea anajenga woga na mzazi kuliko hata mtu mwingine. Akiwa na shida anashindwa kukufuata akwambie, mama, nina shida hii na hii, mama, nimekuwa mtu wa hivi na hivi, nahitaji ushauri, kwa sababu uko busy. Bwana atakuhukumu, maana hajakuambia kwamba kuwa mtumishi wake ndio kwamba usahau majukumu yako kama mama. Jenga urafiki na mtoto. Mtoto wako hata uwe hata unamuuliza, mwanangu, leo umeota nini? Ili ujue hata jinsi ya kumwombea mtoto. Watoto pia wanapitia changamoto, wanapitia majaribu mengi. Lakini sasa kama wewe mama utaacha kufanya kazi za nyumbani mwako, kuangalia watoto, kumwangalia mume wako, kupika, kuosha vyombo, kufanya usafi mbalimbali, itapelekea unaharibu heshima yako. Yaani inaonekana mwanamke ukiwa kanisani upo tayari kuchacharika, kazi zikitokea za kanisa, utafanya kazi za kanisa ipasavyo. Iwe unaambiwa deki hata kanisa zima utadeki. Unaambiwa haya, hapa kuna jambo, labda kuna sherehe itafanyika, hebu andaa, beba viti, kabebe viti, kaandae nini, fanya hivi, osha vyombo hivi. Yaani upo tayari kuchacharika kanisani ili uonekane na wenzako kwamba au kiongozi wako kwamba unafanya kazi, lakini nyumbani kwako wewe ni mvivu, hufanyi kazi, unampa dada wa kazi hizo kazi, au inafikia hata hatua unawatesa watoto, unawacha watoto na njaa nyumbani, huwapikii. Mume wako anatoka kazini amechoka, anakuja hamna hata chakula. Ndugu yangu, badilike. Kama wewe ni binti unaishi na wazazi wako, fanya kazi za nyumbani. Neno halijamkataza mwanamke eti akishaokoka basi asifanye kazi. Majukumu yanabaki pale pale, na ndio maana neno linasisitiza wawe watu wa kufanya kazi nyumbani mwao, majumbani mwao. Fanya kazi, fua, osha vyombo, wapikie wazazi wako, osha wadogo zako kama wapo, safisha nyumba, safisha uwanja. Usiwe mtu wa kukaa tu kwa kuwa umeokoka eti niko bize muda wote na mambo ya Mungu. Uwe na kiasi katika yote, na pia kazi za nyumbani ufanye. Haleluya. Pia sifa nyingine ya mwanamke, unapaswa kuwa mwema. Uwe na wema au uwe mwema. Uwe mwema kwa kila mtu. Acha kuangalia kwamba huyu ni fulani, ngoja nijifanye mwema kwake, huyu haa. Kuwa mwema kwa kila mtu. Usiwe mtu wa ubaguzi. Acha ubaguzi mwanamke. Kuna wengine wanakuwa na ubaguzi hata makanisani. Amekuja mgeni, labda amezoea kabisa, labda mna utaratibu huu kanisani. Sasa amekuja ni mgeni haujui, badala uwe mwema kwake, ukae naye, umtie moyo, mshauri ili angalau aweze kubadilika. Unaanza kukaa pembeni, unamsema, unamsengenya. Anapitia changamoto fulani, badala umfuate, umpe ushauri, umsaidie, unaanza kumbeza, unaanza kumsema vibaya. Jitahidi kuwa mwema, uwe mwema kwa watoto wako, uwe mwema kwa mume wako, uwe mwema eneo la kazi, barabarani, kanisani, kila sehemu. Usipende kuwa mtu wa kujionyesha kanisani kuwa mwema. Upo tayari kuchangia michango ya kanisa, kusaidia ujenzi, kutoa sadaka, Fanya hivi, lakini ukitoka nje ya kanisa, hata mtu anakukuta ana shida, anakuomba hata chakula nyumbani mwako humpi, unaficha. Hiyo itakuwa sio vizuri. Wema unaotenda mbele ya kanisa, ukiwa kanisani, mbele ya washirika, mbele ya watumishi wa Mungu, huo wema uonyeshe kwenye familia yako, huo wema uonyeshe mbele ya mume wako, huo wema uonyeshe ukiwa kwenye eneo lako la kazi pamoja na watu wengine. Haleluya! Mwanamke, jitahidi kuwa nini? Kuwa mwema. Mwanamke napaswa kuwa na sifa ya kuwatii waume zenu, kama nilivyosema mwanzo, uwe mtu wa kumtii mume wako. Mume wako anakuambia jambo, fanya jambo hili na hili, mtii, lakini umtii katika Bwana. Anakuambia jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Bwana, una amri ya kukataa, na si unakataa kwa ugomvi. Hapana, unaweza ukampa neno ukamwambia hapana, neno langu Bwana haniruhusu kufanya hili na hili na hili. Lakini kama anakuambia mambo mazuri ya kumpendeza Bwana au mambo ambayo hata Bwana akiona anaona kabisa hili halina kosa, na wewe ukashindwa kumtii, ujue Bwana atafanyaje? Atakuhukumu. Haleluya. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mambo ambayo unapaswa mwanamke kuwa, sifa za mwanamke: uwe mtii, uwe mnyenyekevu, uwe na upendo, uwe na upole, uwe na kiasi, uwe mvumilivu. Kwa mfano tukisoma hapa kwa Galatia unaongezea kabisa yale ni matunda ya rohoni, lakini pia hata mwanamke unapaswa kuwa na hivyo vitu. Haleluya! Unapaswa kuwa na hivi vitu. Muombe Bwana akupe hivi vitu. Kama umekosa hivi vitu ndani yako, muombe Bwana akupe hivi vitu ili uweze kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Muombe Bwana uwe na upendo. Hiyo pia itakuwa sifa kwa mwanamke. Mwanamke ukiwa na upendo ni sifa mojawapo pia. Uwe mtu wa furaha, amani, uvumilivu, uwe na utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Muombe Bwana akupe hivi. Kama unaona kuna sehemu umepungukiwa, muombe Bwana akupe uwe na sifa hizi nzuri. Usiwe mtu wa sifa mbaya, usiwe ni mtu wa kuambiwa wewe ni mbea, wewe ni msengenyaji, wewe ni mnafiki. Ukiwa mbele ya kanisa unajionyesha mtakatifu, lakini ukitoka kwenye kanisa unakuwa adui. Yaani unafanya kwamba wokovu uchukiwe. Mtu akikuona nje ya kanisa anasema kama wokovu wenyewe ndio uko hivi, bora nisiokoke, bora nibaki hivi hivi. Jitahidi mwanamke, matendo unayoyafanya ndani ya kanisa pia uyafanye nje ya kanisa. Ukijistiri nje ya mwili wako, jitahidi na ndani ya moyo wako pia uwe safi. Haleluya! Ili neno la Bwana lisije likatukanwa bure. Watu wakaanza kumtukana Bwana, kutukana neno la Bwana kupitia wewe. Fulani anajidai kanisani mtakatifu, lakini akitoka huku nje ni wa kwanza kwenda kufanya uzinzi, ni wa kwanza kwenda kufanya uasherati, ni wa kwanza kuwa mbea, msengenyaji, ni wa kwanza kukaa vibarazani, kuanza kuwasema watu, ni mchonganishi. Hapana, hayo mambo jiepuke mwanamke, yaepuke hayo mambo, yaepuke kabisa. Wewe mama, wewe binti, yaepuke hayo mambo. Na haya yote yatakusaidia kama utakuwa umefanya jambo la kwanza ambalo ile sifa kwanza nimeisema, umche Mungu. Ukimcha Mungu, ukimcha Bwana Yesu Kristo, sifa zote nyingine zitatimia ndani yako. Lakini kama haumchi Bwana, hata usifiwe namna gani, itakuwa ni kazi bure. Haleluya! Kwa hiyo wanawake, tujitahidi tuwe na sifa nzuri, sifa ambazo zimesemwa hapa tuwe nazo, na tusiwe watu wa sifa mbaya. Mtu anakuona anakusema vibaya, ah, huyu dada ni mchoyo, huyu dada ni mbea, huyu dada ni msengenyaji, huyu dada ni mnafiki. No, hizo sifa hazimpendezi Mungu. Tuwe wanawake wa sifa nzuri, ili neno la Mungu lisipatwe kutukana. Haleluya.
Basi huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo kwa wanawake, mabinti na wamama. Tuombe Bwana azidi kutuongezea tuwe na hizo sifa njema. Lakini sifa ya kwanza ninazidi kukusisitiza, mche Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mche Bwana Yesu Kristo. Acha kuwa mtu wa kiburi, mtu wa moyo mgumu, mtu wa kufata mkumbo, maana huu ni muda wa mwisho, siku zimekwisha. Usipoteze muda wako kwa kubeba mizigo moyoni mwako, kwa kubeba mambo mabaya moyoni mwako, mambo ya vinyongo, hasira, chuki ndani ya moyo wako. Lakini siku ikatokea ghafla unyakuo, ukashangaa unabaki, kwa sababu ndani ya moyo wako bado chafu. Safisha vazi lako la rohoni lipate kuwa safi, ili Bwana azidi kukutukuza kupitia wewe, azidi kuwaokoa wengi. Haleluya! Mtu akikutazama aone, ninatamani kuwa kama yule dada, ninatamani kuwa kama yule mama. Sio mtu anakuona anasema kama wokovu wenyewe ndio huu. Hapana, bora tu tubaki. Haleluya! Basi tumshukuru Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Ninakushukuru tena kwa muda huu na masaa ya Bwana Yesu Kristo. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi sasa ninapokwenda kuhitimisha. Ninaomba Bwana, kile nilichokisema isiwe nimesema mimi, bali uwe ni wewe Roho Mtakatifu uliyetumia kinywa changu ukasema nami. Ninaomba Yesu Kristo, kila uliyekusudia apate kusikia jumbe hizi na kupata kubadilika. Ninaomba Bwana ukamguse, ukaguse moyo wake, ukamguse, ukambadilishe. Wako wanaotamani kubadilika, Bwana, hizi sifa hizi nilizotaja zikaingie ndani ya mioyo yao, zikakae ndani ya mioyo yao Bwana, bali sifa mbaya zote zipate kuondoka kwao. E Yesu Kristo, ninaomba nikiamini kwa kuwa kwako yote yanawezekana. Roho Mtakatifu ukapate kuwafunulia na kuzidi kuwaelewesha zaidi yanayowapasa kuyatenda Bwana. Ninakemea kila mipango ya uharibifu, kila silaha iliyojiinua kwa ajili ya kuwafanya wanawake kuwa na mioyo migumu, mioyo ya kiburi, mioyo ya kutokutii, mioyo ya dharau. Ninaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu, damu yako ikapate kuwafunika, damu yako ikapate kufunika hata ujumbe huu, ili kila uliyemkusudia akapate kuokolewa. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Asante kwa muda wako, asante. Utakaposikiliza jumbe huu, pia ni vizuri ukashare na kwa mwingine, mwanamke mwenzio, ili apate kubadilika. Tunazidi kukumbushana, muda umekwisha. Bwana Yesu Kristo anarudi. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha ya nyumbani mwako. Bwana akukute upo tayari. Shalom, shalom, shalom.